Bi mkubwa, yaani mimi tangu nifike huku kijijini, yaani nasikia harufu ya ubaya ubaya tu, yaani sielewi wala nini, sije kumfanya mtu kitu kibaya. Yaani tuondoke sasa hivi, mimi sitaki hata kulala huku.
Tunaondoka saa hizi usiku.
Ii, saa hizi usiku. Yaani bi mkubwa, kweli kijiji kimekulamba, kimekunyoosha. Jua lote ile unasema saa hizi usiku. Ah bwana, tuondoke bwana bi mkubwa bwana, wewe hujapamisi nyumbani.
Haya.
Mme wangu, vipi mundani? Mbona vurugu? Unatimua minguo hivyo timtimu, unatafuta nini?
Kuna shati langu silioni. Liko wapi?
Shati?
Ndiyo shati, na maana shati ulijui?
Ushaanza mada zako za shati, si ndio? Jana hivyo hivyo otiosha kila ile shati pale kafua nani? Mimi sijui shati gani uliluzia wewe. Mbona nichanganya?
Wewe Shakira, usinivuruge. Sawa? Yaani kama umeanza tabia za kuchukua shati langu au nguo zangu na kuanza kupeleka kwa waganga kwa sababu ya kuniloga, mama, mimi na wewe tutakosana. Sasa hivi kama ni ndoa, hii ndoa inaweza ikavunjika sasa hivi. Sawa?
Yaani mimi nitoke hapa nitoe kwa tuzangu koko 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 mpaka kwa mganga nikuloge wewe Mfinanga. Kwa kipi hasa?
Shakira, mke wangu, please nakuomba kwa usalama, niambie shati langu liko wapi?
Kwani hilo shati linafananaje?
Shati langu lina madoa madoa mekundu na ya blue. Na sina shati lingine tofauti na hilo, sina shati linalofanania na hilo.
Alafu mimi sijui kuhusu hilo shati. Na sitaki kabisa kuzisikia hizo habari za shati. Tena usinikele Mfinanga. Naomba uniache.
Wewe Shakira, nisikilize. Umeona humu ndani tunaishi mimi na wewe. Hakuna mtu ambaye ana jeuri ya kuingia humu ndani kwangu na kuchukua kitu bila ruksa yangu mimi. Sawa? Alafu shati langu mimi nilificha pale. Nimelitafuta, nimechukua mpaka mabegi, nimeyatimua timua, nimeharibu mpaka chumba. Natafuta shati langu. Lina umuhimu sana kwangu Shakira.
Wewe, hasa kama shati lako ulificha pale, si unaangalia pale pale ulipoficha? Paulize eti wewe ni papa kuficha, shati langu liko wapi? Usiniulize mimi. Na kama ulificha, ulikuwa hutaki mimi mkeo nijue. Hasa kwa nini uniulize? Mfinanga usinichanganye. Naomba uniache. Sawa eh?
Wewe Shakira, Shakira, Shakira. Shakira. Shakira, hebu naomba tuheshimiane. Sawa? Kwa amani na upendo na usalama, naomba unipe shati langu. Shakira, nakuheshimu. Naomba shati langu. Shakira, mke wangu, nakuomba please, kwa amani na usalama, sitaki mambo yafike mbali. Nige shati langu mama yangu.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Ha? Hey! Tayari. Naona leo kuna Tyson, alafu kuna Priyanka Chopra. India kwa Marekani, ugomvi huo. Sasa sikilizeni, mimi nakuwa refu hapa. Haya, puteni mchanga huo. Yeyote atakayeweza kuputa mchanga manaka anampiga mwenzio bila kumuuliza. Puteni mchanga.
Kamote, ongea na ndugu yako. Asinichukulie mimi boya. Panapoelekea tutapasuana humu ndani. Tena nitampasua. Mfinanga nitakupasua, usinichukulie wa kike yani. Hey, unijui vizuri wewe.
Dogo. Sasa mbona kanaongea kanajiamini hivi? Umewakosea nini kwani leo?
Nisikilize bro. Huyu ni mke wangu, ni experience naye kwa muda mrefu, namjua kuliko hata mnavyomjua. Mimi nimeingia ndani, kuna shati langu nimelitafuta silioni. Sijui liko wapi. Namuuliza hataki kunijibu, ananiambia hajui shati. Emu imagine nani ana uwezo kuingia ndani kwetu akachukua kitu changu mimi bila ruksa yangu? Ni nani? Eh? Ina maana huyu ameanza tabia ya kuchukua nguo zangu na kwenda huko kwa waganga anataka kuniloga. Wewe mama, mimi Mfinanga silogeki. Mama, ukienda kwenye hizo njia umpati mabwende mabwende kabisa yani.
Lakini ukiona wifi yako na kakako wanagombana, usipende kuingilia ugomvi wa mke na mume, sawa?
Haya, sawa.
Naomba uondoke.
Aha. Kwa kumbe wewe ukashaanza tabia za uchawi, si ndio? Wewe mwanamke. Familia ya Mabwede Mabwede. Akiwepo msimamizi wake Kamote. Mama!
Usijaribu hata kidogo kuleta maswala ya ndumba, yani uchawi. Tutakuua vibaya, hutoamini. Dogo, sasa leta uchawi. Sasa twende ndani tukaweke kikao jinsi gani namkomesha mpuzi.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno.
Blaza, tatizo lako wewe mbishi, hausikii ukiambiwa. Sasa ona sasa kilichotukuta hiki hapa.
Sasa tunafanyaje? Mwenyewe mgeni huku. Unalaumu mimi vipi?
Sasa yote asingetokea sababu ya ubishi wako wewe. Wewe mbishi tatizo. Yaani hutaki hata kusikia. Mimi nilishakwambia tangu mwanzo yote angetukuta haya.
Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu? Huu si muda wa kulaumiana ndugu yangu.
Blaza.
Nini? Nini? Kinakuwasha au? Wewe nisikilizeni. So mnakaa hapo mkanaona mimi napita mkanichukulia kama mimi zoba. Mimi sio zoba, mimi najielewa. Oh, alafu nyinyi watu wa kijiji hiki unajua mimi nishawachoka. Yaani nimewachoka kabisa. Yaani mnanichukuliaje sijui? Yaani mkiniona tu kili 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 kili. Oya. Achaneni na mimi. Washamba nyinyi.
Wa brother. Ngoja tusikilize basi, sio na mwenzako brother.
Aha, mnasemaje?
Blaza, katika kijiji hiki sisi wenyewe wageni, sio wenyeji wala nini yani. Tulikuwa tunaenda kijiji cha kati hapo, kuna ndugu yetu sisi anaumwa huku, ndio tunamfuata. Ila katika kupita pita yetu hapa tukakutana na mdada ametuibia. Mimi kaniibia simu na ndugu yangu kamuibia simu. Sasa kama una simu hapo blaza, naomba utusaidie kidogo tupige, maana huku sisi wageni tutapotea.
Oh, mpaka sijaelewa hapo. Mmesemaje mmeibiwa? Mmeibiwa huyo dada alokuibeni uko vipi huyo?
Huyo mdada yenyewe blaza, huwezi hata kumzania yani. Ni binti mzuri, mrembo, eh? Ndio kashatuingiza mjini blaza. Yaani huwezi hata kumzania hata kidogo yani.
Oya. Yaani hili bonge la movie. Bonge la movie. Yaani zaidi ya Terminator ile ule sijui la Arnold la jini lile. Mimi mwenyewe nimepigwa na huyo huyo demu huyo. Yaani nikimkamata ama zake ama zangu, mimi ndo kichwa ududu aka ngumbe la nyani. Oya, oya. Nisichekeshe hata siku moja wanangu. Yaani nitamfanya kitu hiki kijiji hiki, kila mmoja atasema huyu bwege huyu afai. Man to man, yani uso kwa uso namfyeka. Lakini mimi kiuhalisia sina msaada wa kuwapa kwa sababu mimi mwenyewe nashuka katika hiki kijiji tu, simu yangu ikakata moto, yaani imeisha chaji. Yaani hapa nampata bi mkubwa wangu kashuka hapo kwenye kisima hapo, naenda kumpelekesha pelekesha haraka haraka, leo hii narudi zangu town. Oya, pambaneni wanangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tufanyeje vipi sasa? Twende tukajue mbele kwa mbele. Yote umeataka wewe hapo yani.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno.
Kama ningekuwa napajua anapoishi au ningemkamata, haki ya Mungu wallahi nakwambia bi mkubwa, ningefanya kitu katika kijiji hiki, yaani asingenisahau, kila mmoja angeona mimi mbaya.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Baba, vipi? Mbona haraka haraka unaenda wapi mzee?
Ah, ndugu yangu wewe acha tu. Natoka kwa fundi hapo, nimetoka kuipeleka hii desktop yangu kuitengeneza, ananiambia eti kuitengeneza 150,000.
150,000? Ah, we babu unafeli wapi wewe? Nisikilize, mwana kwenye hiyo 150,000, mwanangu una uwezo wa kupata desktop tena mpya. Tena ukiwa na 250,000 unapata desktop, unapata monitor, unapata mouse na keyboard. Kwa hiyo hiyo 250,000, wewe unafeli wapi babu wewe?
Wapi hiyo?
Nifuate.
Karibuni, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta.
Sister, msikilize tajiri.
Eti dada yangu, hapa naweza kupata kwa 200,000 desktop, monitor, keyboard pamoja na mouse.
Hapa unapata.
150,000 nayo napata.
Unapata.
Vipi ndugu yangu, mbona kila kitu unapata?
Baba, hapa ndo Mcha Mungu Kompyuta. Hapa kila kitu unapata.
Sasa unasubiri nini? Nipe mzigo. Oya wi, wenye vipara tuchekeshe hata siku moja mwanangu. Oya, mimi nimejibebea mzigo wangu hapa kutoka Mcha Mungu Kompyuta. Wewe mwenye library nini na nini sijui nini vitu vinakusumbua unasubiri nini? Njoo hapa mtaa Likoma na Grey Kariakoo. Unajibebea mzigo wako kabisa, kompyuta safi kabisa kwa bei nafuu. Au kama unashindwa kufika katika mtaa wa Likoma na Grey, fika kwenye kanisa la KKT. Piga namba hapo chini hizi. Oya.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Mwanangu, wewe kila siku ugenini, nyumbani, wewe kazi ya kulalamika tu. Ni nani sasa huyo?
Abi mkubwa anaongea tu, hujui kilichonikuta. Yaani mimi hapa kuibiwa mimi. Yaani kachukua begi zangu mbili, kuna mzigo wangu wa biashara kwenye begi moja, afu begi moja nileka 30,000. Abi mkubwa mtu ananichukulia kirahisi rahisi, alafu mtoto wa kike tu afu anachukulia masiara. Yaani kijiji nuksi kweli, kindo wangu akwambia mimi sitaki kulala huko. Tuondoke, nitakuja kufanya kitu. Yaani kila mmoja atanishangaa, oya, kichwa ududu hafai. Au unajua mwenyewe vizuri bi mkubwa wangu. Yaani mimi sipendiki mambo ya Samsung, Galaxy nini sitaki. Yaani mimi nachotaka kila kitu kinyooke hivi kama rula. Ah, wewe jiandae tuondoke. Mimi sitaki na nani. Wao umekuja kisimani huku unatumia mkadoka moko tu wako. Mpaka sasa hivi hauji. Ah. Alafu sikiliza bi mkubwa. Wewe tangu nilivyokuuliza dadangu Lolo yuko wapi, mbona hujanipa jibu lolote? Anashangaa tu mmepitana pitana, si umeitana mzee Makuti, umeenda huku, si umeongea nini, hata uniambii chochote. Nini shida?
Na wewe ukianza kushikilia kitu wewe mwanangu wewe. Tena ukishikilia mpaka uelewe. Eh? Na kwanza hiyo sura kwa nini unafanya hivyo? Muda wote wewe sura nikunja tu unikunja. Bado mdogo. Utazeeka mapema kabla bado hujaoa.
Ah, nzeke mapema vipi bi mkubwa? Kwa hiyo mimi kumuuliza dada yangu kwani kuna shida gani? Eh? Hasa kama sijamuulizia sisteri wangu nimuulizie nani? Oje bi mkubwa, kuna vitu vingine unavifanya vile vikubwa, lakini ile mimi kila kitu nimenyoosha. Nimemisi dadangu na muda msijamuona. Wewe ndo upo naye huko, namuuliza Lolo yuko wapi, unipi majibu. Sasa mimi nakuelewaje sasa?
Ah, unamtisha bwana. Dada yako hayupo.
Hayupo, kaenda wapi? Na kati kule nyumbani nimeambiwa bi mkubwa na sister Lolo wamesafiri pamoja. Kaenda wapi?
Kweli mwanangu nilikuja naye. Mkewe Makuti alinifuata kuniomba ili akamsaidia kulinda mpunga. Kwa hiyo dada yako yuko shamba analinda mpunga. Hata sisi leo tunaweza tukaondoka, yeye akaja baadaye na kiroba cha mpunga.
Sasa bi mkubwa hapo kwa nashindwa nini kuniambia tangu muda ule? Sasa si hivyo tu kila kitu umenyoosha hapa. Ah, wewe naye mambo mengi, amalizia kujaza hiyo ndoo tuondoke.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura.
Haya wewe, safari ya wapi tena?
Wewe, kwani mimi mtoto mdogo?
Haya nenda. Ka. Kuna lisichana livivu hili. Yaani alipiki, alioshe vyombo, alideki hata choo basi, tokunionea huruma hivi vyombo vyenyewe viwili tuta kuviosha. Ah, mimi nishachoka, bora aje mama tu nioshe zangu kwa mume wangu.
Kombo, ile ndo shati ambalo nilikuwa naliulizia kwa muda ule. Wewe umelipata wapi? Naongea na wewe. Ile shati umelitoa wapi? Mimi kwa muda mrefu naulizia shati liko wapi, kumbe wewe unajua shati lilipo afu umekaa tu umenyamaza. Hebu niambie ile shati umelitoa wapi Makombo? Shakila, shati langu nimeliona. Huko kwa Makombo limefuata nini?
Jamani, hasa ile shati simelikuta kwa Makombo. Kwani umelikuta kwangu mimi? Muulize huyo ndugu yako. Alafu mume wangu napenda sana kunifanya mimi kama mtoto mdogo, si ndio? Ushaona mimi kama kisheta. Muulize huyo ndugu yako kuhusu hilo shati, mimi sijui chochote.
Makombo, hivi unajua hiki ninachokuuliza niko serious. Namaanisha nataka uniambie shati umelitoa wapi kabla sijakugusa kwenye mwili wako. Niambie umelitoa wapi? Oh, huwezi kuniambia si ndio? Huwezi kuniambia si ndio?
Kaka, hebu subiri. Naona kabisa mnataka kunichanganya akili yangu. Kabisa mnataka kunivuruga. Shati alinipa yule pale mke wako. Yeye mwenyewe kwa mikono yake akaja akanipa. Akaniambia nilifiche hata kama mkigombana vipi, nisiseme shati liko wapi.
Mke wangu? We Shakira, kumbe ina maana mimi muda wote nalitafuta shati naliulizia liko wapi, wewe unajua lilipo na huongei, si ndio?
Ndio nimempa. Wewe unasemaje sasa?
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo hivyo.
Pumbavu.
Wewe hebu. Nini shida hii? Hebu tulia kwanza. Tulia bwana, kwa nini shida?
Wewe mimi nitakupiga, nitakuua mshamba.
Hebu acha bwana kupiga pigana mama gani unapigana na mwanamke?
Unajua bro, anaitazaa, wewe anaitazaa tu nitampasua mtoto wa mtu hapa kwa baba.
Ugomvi mwema.
Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo. Ashura kiuno. Ashura, Ashura kiuno. Ashura huyo. Ashura kiuno.
Makombo, tumeongea nini na umefanya nini?
Ni kipi ambacho mimi hapa nimekosea? Au ulichokizungumza pale mimi ndio sijakuelewa?
Kwa hiyo umeamua kunizalilisha, si ndio? Alafu sikuwa na maana hiyo. We ni mtu mzima, una akili zako timamu na unajielewa pia. Ulishindwa kumdanganya kakako kitu chochote? Na unajua fika kabisa nilikwambia lile shati lifiche sehemu ambapo hata wewe pia huwezi kulichezea chezea wala kuliona muda wote. Sasa umefanya nini?
Ulivyonikabidhi hilo shati nilivyoingia nalo ndani, nilihifadhi chini ya nguo zangu. Sasa wakati nakuja kufua hizi nguo, nikasahau kulitoa kuliweka pembeni. Ndio maana nikawa nimetoka nalo bahati mbaya. Lakini wifi, kwani hilo shati lina nini mpaka tunafikia kwenye ugomvi wote huu? Lakini tuachane na hayo. Naomba unisamehe kama nimekosea.
Kama umenikosea, sio kama Makombo, umenikosea sana.
Ah, kitawi ndege we. Vipi tena kitawi ndege? Mbona nitoa shu hivyo mtoto mwanamke mwenzio?
Ah. Wewe hujui kama mume wa mtu sumu eh? Getoni kwangu sina maziwa. Upo nyonya?
Sipo chuchu. Lakini wewe sio chuchu. Sipo ziwa.
Alafu sasa ule mchezo wa kukimbizwa na kanga mimi sijaupenda hata kidogo. Siku ile nusu kanga inianguke pale.
Aka. Sasa mimi nikafikiri labda kuna sababu nzito kunifanya mimi nishindwe kukumbatia, kumbe sababu yenyewe hiyo ndogo. Sasa sikiliza nikupe ubuyu. Unaona pale nyumbani mke wangu sasa hivi hayupo. Yupo huko kwa mamake mzazi. Sasa tuna muda mzuri tu, tukitaka kujikogesha tufanye vitu gani? Mamaye mwaye kama yote mambo yote utanipa ya Kitanga si ya Kizaramo, yote utanipa, hilo halina shida.
Alafu kingine unajua siku mbili tatu hizi nimesalenda salenda sana nyumbani kwako pale. Sikuoni, sijui ulikuwa wapi.
Mjini hapa mwanamke kujihangaisha. Nenda chaka huko kutafuta hela.
Ah, tafuta hela. Sasa sikiliza. Kuanzia saa hizi tunavyoongea mimi na wewe na siku zijazo hizi hapo usihangaike tena kutafuta hela. Mimi sasa hivi hapa nina mzigo wa kutosha. Nimenona. Yaani wewe ukitaka sijui wiki hili, wiki lijalo, mwezi, mwaka usifanye kazi, mimi nipo nitakuhudumia na hela mama.
We.
Hapa mkono.
Dangalangu. Kumbe nipo kwenu.
Mnajiachia.
Sasa sikiliza. Kama vipi tuonane baadaye.
Si uhakika?
Haina shida hapa, mimi kuna sehemu naenda mara moja.
Hamna shida. Ni chumu hapa.
Ya bunayya, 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 ya bunayya, ya bunayya, ya.
Mkubwa kule mbali mzee, yani nimechoka.
Sema wewe mwanangu, mimi hapa nilipo nimechoka na ile milima mabonde kuporomoka na kupandisha. Nataka nipumzike. Latifa! Latifa we! Saa 2 tu umelala. Latifa! Latifa!
Wewe Latifa unapomuita muda wote asikia au anaita dharau?
Wewe mjue dada yako akishalala kuamka amki tena. Au nataka jina nikuita wewe mke wa Kamote?
Msubiri kwanza. Wewe Mapunye. Wewe Punye. Wewe unene unamsumbua wewe. Latifa. Subiri kwanza. Wewe mkorogo. Ah! Abi mkubwa mbona kama hawapo?
Hawapo.
Eh. Msubiri kwanza nimpigie simu. Anafanya vitu vya kijinga kweli yani sometime. Sasa saa hizi usiku wote afu Latifa si mke wa mtu yule kwa anazurura zurura.
Huyo hapo huyo.
Anazurura zurura vipi saa hizi usiku wote?
Ah, yani hapa mimi nimechoka, yani nimechoka kaka. Wewe ni yake.
Umechoka nini sasa?
Oh, wewe mama. Tangia saa 6 alivyoondoka mpaka sasa hivi usiku huu sijamuona. Nimemtafuta tambani nzima, hayupo.
Wewe unasemaje wewe? Eh? Yaani mtoto wa watu unamwacha tangu saa 6 aondoka kuzurura hapo mpaka saa hizi hajarudi. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Hii, sasa unanifokea kama hivyo kaka, ndio unifokee.
Yaani akili zako kama mtu mmoja hivi anaitwa Alimbonde kule Kiburugwa kule. Yaani wana banda moja hiyo. Anatia umo umo nyundo, sijui machepe ya ujenzi, muda mwingine umo umo anasinzia, wapita kahawa nao anasimama hapo hapo. Anapiga kikombe cha kwanza, cha pili, cha tatu, kashata, muda mwingine anakula vikombe 10, anatoa shilingi 200. Wewe jiangalie wewe. Angalia kwanza sura kama mipunye.
Mama, unamuona kaka, unamuona?
Nisikilizeni kwanza. Na wewe kwa nini unamfokea dada yako? Wewe una dogo. Yule mkubwa. Mwenye makosa yule pale.
Bi mkubwa, ya vitu vingine sio vya kuvikalia kimya, unajua watu wa kike unajua. Hasa umemtafuta wapi na wapi?
Mimi nimeenda kwa Machigae pale hayupo. Nikajua labda tutakununua miguu ya kuku pale tunapoenda kununua. Pia hayupo. Sasa mimi nifanyeje? Yaani hapa mimi miguu yangu yote inauma hapa. Nimechoka, yaani kama leo nimetembea mpaka basi.
Na nini bi mkubwa? Acha mimi nikamtafute maeneo kina Mwajokolo kule sangine nitamuona.
Tuondoke, sikuachi peke yako mwanangu saa hizi usiku.
Kama tunaenda wote basi mzigo uingie ndani. Wewe funguo iko wapi?
Bwana unajua tunapoweka tunakaga pale chini au?
Takuwa kaenda wapi jamani? Mama, nisikilizeni kitu kimoja. Unajua yule ni mtu mzima. Tukisema tuanze kumtafuta na kuhangaika humu mote humu bila hata nani, mtu wenyewe hajulikani, tutahangaika sana. Cha msingi mimi ninachokiona hapa, tuendeni pale nyumbani kwa mume wako wewe pale. Tukamuulizie. Kama tukimkosa pale tukalale, ili kesho Mungu akipenda kama tujamuona mpaka jioni tujue nini cha kufanya, labda kwenda kituo cha polisi au kutangaza masuala ya serikali ya mtaa. Au unasemaje?
Kwa mume wangu. Huko kwa mume wangu anafikaje na hapa juu na sije kumpeka hata siku moja.
Ah, wewe vipi wewe? Labda kwa mfano wamekutana njiani, wamechukuzana, wameenda pale nyumbani pale, labda kajisahau, labda amepiga story pale, kuna wanawake pale, kwani kuna shida gani? Si twende tu. Tupiteni huko.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo.
Halo. Nimeshafika, niko hapa nje. Changamka basi.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno.
Oya mlamu.
Vipi?
Ndio ulikuwa unafunga mlango au?
Ndo nafunga mlango hapa.
Oya mlamu, oya wewe acha tu ndugu yangu. Yaani vitu alivyovifanya mke wako leo huyu, yaani vya kipuuzi kinyama yani.
Kaanza kunichiti, ana mwanaume mwingine.
Wekelele akili yako yote kwenye ngono. Wenzako hapa tumekuja na shida zetu. Kanishiti, kanishiti. Wewe mwaminifu sana.
Bi mkubwa, sio muda kulaumiana huu. Ni vitu tu vya kuelekezana, au sio? Sikiliza mlamu. Si unajua hapa tumefikiwa na mgeni siku mbili hizi. Kale kama mtoto kamjomba kale cheupe cheupe ka. Sasa yule pale unaambiwa tangu saa 6 mpaka muda huu hajaonekana. Sasa huyu mke wako ndo nilimwacha naye pale. Yaani vitu anavyovifanya kama mtu ambaye ana akili vile. Sasa ndo maana tumezurura zurura huko kote hatujamuona. Nikaona sio kesi. Ngoja tukuulize wewe. Huku hujamuona kufika au mchana sehemu yoyote?
Kwenye swala kufika huku kwa uongo, yule wa kwanza hapa juu huko. Lakini mimi naamini kwa mzee Sadali kule bondeni hawezi kukosa yule, atakuwa kule.
Mimi jamani nimechoka kaka. Kwanza nina kiu, ngoja kwanza nikanywe maji.
Oh, ah, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura wanamwita Ashura huyo, Ashura kiuno, Ashura, Ashura kiuno, Ashura huyo, Ashura kiuno. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura,